Kwa hakika mkutano huu umekuwa wa mafanikio kwa kuwa umetoa fursa muhimu ya kubadilishana mawazo na kupeana uzoefu juu ya namna ya kutatua changamoto na kufikia malengo yaliyokusudiwa. Waheshimiwa wakuu wa nchi, mabibi na mabwana, nianze kwa kutoa shukrani za dhati kwa waandaaji wenza wa mkutano huu, Benki ya Dunia, ambayo tumeshirikiana vyema katika maandalizi na uendeshaji wa mkutano huu. Kwa hakika Benki ya Dunia imekuwa mshirika wa kutegemewa katika nyanja nyingi za maendeleo yetu, hususan katika rasilimali watu. Ni imani yetu kwamba Benki ya Dunia itaendeleza dhamira yake katika utekelezaji wa ahadi zilizotolewa kupitia Azimio la Dar es Salaam juu ya mtaji wa rasilimali watu. Aidha, napenda kutoa shukrani za kipekee kwa wakuu wa nchi, makamu wa rais, mawaziri wakuu, mawaziri na wajumbe wengine wote kwa kushiriki katika mkutano huu na michango yenu yenye tija ambayo imefanikisha mkutano huu. Kwa mafanikio ya mkutano huu, ni hakika kwamba tuna deni kubwa la shukrani, deni ambalo tunaweza kulilipa tu kwa kutimiza ahadi zilizotolewa wakati wa mkutano huu hapa Tanzania. Tunaahidi kuendeleza Azimio la Dar es Salaam kuhusu mtaji wa rasilimali watu katika bara la Afrika na nje ya bara hili. Tunatarajia kufanya kazi nanyi katika kutimiza lengo hili.
In school, but children have to be prepared to learn before they come to school.
A vida de qualidade para todos os nossos compatriotas, mas sobretudo para as novas gerações.
Linking the nexus between economic growth and the young people of our continent. That is the nexus that is going to define our continent going into the future.
Tuko tayari kuwekeza kwenye education na tumeanza na early child education au elimu ya awali.
We can do it. We must do it. We have to commit to achieve that 30 years, it's one generation. Africa has to be different. And we made that commitment here in Dar es Salaam, in Dar es Salaam today.